Nimalize kabla sijaanza.
Haya,
Nimalize.
maliza.
Sawa, jamani, habari za mchana. Mimi naitwa Mujuni Siliveli. Wananijua kama Mpoki, wananiita hivyo. Ni kama balozi kutoka kampuni ya Asas. Uwepo wetu hapa kila mtu ameshasema, lakini kwa yale machache tu, pia ningependa kumshukuru mama yangu kwa kunizaa, maana nashukuru kwanza nimezaliwa Ocean Road. Baada ya kuzaliwa mimi ile hospitali ikawa haizalishi tena, wanatibu kansa. Kwa mimi ni mtu wa mwisho kabisa kuzaliwa karibu na Ikulu pale. Na kwa sasa nina followers milioni 2. Nawashukuru sana, bila nyinyi nisingepata watu, japo matusi ni mengi. Watu wanataka uishi kama wanavyotaka wao, alafu wao wanaishi kama wanavyotaka wao. Mimi niishi kama wanavyotaka wao, alafu mimi pia niishi kama wanavyotaka wao, na wao wanaishi kama wanavyotaka wao. Kwa hiyo haiwezekani kwenye maisha. Ni kama mende. Wadudu wengi wanakufa, lakini kifo cha mende ndo maarufu. Kampuni ya Asas inazalisha vitu vingi sana ikiwemo maziwa. Ndo kazi zetu, tutafanyaje? Kila kitu kifanye kazi yake, tairi izunguke, injini wake, au sio? Kampuni ya Asas inazalisha maziwa. Lengo la kuzalisha maziwa, maziwa kama walivyosema wengi waliopita, na protini na vitamini, pia maziwa ni chakula, ni afya. Lakini kauli mbiu ya Asas ni kunywa glasi ya maziwa kwa afya bora na elimu bora, haswa kwa watoto. Na mwaka 2018 Asas ilitoa takriban lita 300,000 kwa mikoa mitatu, Njombe, Mbeya na Iringa. Na kwa nini wiki ya kitaifa ya maziwa iliyotangazwa na naibu waziri wa afya Bwana Faustin Ndugulile, mbunge wa Kigamboni, imeshaelezwa. Kitaifa itafanyika Iringa na faida za maziwa zinajulikana. Tusichoshane. Lengo kubwa la kwenda Iringa, Iringa katika tathmini imeonekana ndio mkoa ambao kuna watoto wengi wenye ulemavu wa lishe. Kuna ulemavu wa aina nyingi sana. Kuna watu wana vilema panatembea navyo. Lakini ulemavu wa lishe ndio unawaathiri sana watoto wa Iringa. That's why ili tamasha limekwenda Iringa. Kwa tarehe 25 tutakuwa pale, tarehe 24 tunasafiri, 25 tutafanya tamasha letu, 26 tutarudi. Ni hayo tu, asanteni na karibuni tena. Wewe umelizika?
Haya, mzee wa kifo cha mende,
Mimi ni mpenzi wa Kagera Sugar.
mzee wa kifo cha mende.
Kifo cha mende, mbona wasemi kifo cha nzi?
Hamna bwana, hiyo kweli, lakini umeongea jambo la maana, nitaitumia hiyo terminology wakati mwafaka. Sasa nimwite Steve Mengele aka Nongwa Style, the boss bored, watu 3,000. Njoo bwana Mengele, bwana, tufungie tumalize tukaswali Ijumaa.
Anahitimisha jahazi. Umempa nafasi muhimu sana hiyo, unajua.
Namjua.
Ni kweli, ni kweli.
Kwanza nimshukuru MC wetu wa leo Alhaji Haji Manara kutoka Ilala Kariakoo, kijana aliyepata nafasi kuwa msemaji wa klabu kubwa, lakini vyeti havijatimia. Lakini ndio mfumo wa nchi yetu. Utakula kutokana na unavo utashi wako, ndio chakula chako, sio kisomo. Unaweza ukawa na kisomo lakini una mipango. Sasa huyu hana elimu lakini ana mipango, anajituma.
Kwa hiyo degree sio elimu.
Congratulations. Degree sio elimu. Congratulations sana. Sasa sisi tuliosoma ndio unakuta sasa anatuendesha hivi. Anatuendesha 442. Huyo ndio Haji. Lakini niwashukuru wenzangu, maana bila hawa wote tuliokuwepo hapa sisi ni baba mmoja. Tunapingana kwa sera, tunapendana tukiwa hivi pamoja. Ndio maana ya nyumba iliyo bora. Lazima mpishane kidogo. Sasa nianze. Kwanza tumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Bwana John Pombe Magufuli. Aliposema sera ya viwanda alimaanisha.
Sera ya viwanda ni kama hii, mojawapo inatoa ajira. Kuna wengine wapo kiwandani sasa hivi wanashughulikia maziwa, lakini kuna wengine tuko kiwandani hapa ndio tunalopoka. Hii ni sera ya viwanda, sijui umenielewa? Lakini vile vile tumshukuru Mheshimiwa Waziri na wizara yake ya uvuvi pamoja na, kwa kweli wizara inafanya kazi kubwa sana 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 sana, na mpaka inapelekea kwenda Iringa. Sio Iringa tu peke yake, kwa sababu pale pana asas. Hii haijaanza leo, ilishaenda Tanga, ilishaenda Lindi, ilishaenda mikoa baadhi kuzunguka, lakini kilele kingine kimeangukia tena wapi? Iringa. Kwa nini imeangukia Iringa? Kwa nini imeangukia Iringa? Tanzania toka tumepata uhuru tuna ng'ombe wengi sana. Unajua watu hawajasoma soma. Nataka nieleze sasa kisayansi na nilipobarikiwa na Mungu wakati nasoma Makerere. Tanzania ina ng'ombe wengi sana, lakini haikuwa imefungua milango ya kuangalia afya za watu kupitia maziwa. Asas iligundua hilo na Asas imezaliwa mkoa wa Iringa. Kwa hiyo sasa hivi ukiangalia watu wengi tukiulizwa, au akiulizwa Maulidi Kitenge hapa, au akiulizwa JB hapa, au akiulizwa Anko Zumo hapa, unataka nini katika mwili wako? Atakwambia nataka dawa za kuongeza nguvu za kiume. Uongo bwana?
Ah.
Lakini dawa za kuongeza nguvu za kiume mojawapo ni maziwa ya kitrendi yale kwenye mwili. Maziwa yale ya kitrendi kwenye mwili, ya kitrendi kwenye mwili, maziwa yale ya kitrendi yanagota paa, nguvu tayari zimetokea.
Ya kitrend kwenye mwili.
Kwa hiyo moja ya vitu hii inaonyesha technology hii inaitwa one Kibadach. Kwa hiyo moja ya vitu tunavyovifanya ni kuhakikisha maziwa ya Asas yanakwenda juu juu zaidi. Watoto sasa hivi, watoto wengi miaka ya nyuma, haiwezekani ukawa unanenepa mwili, kichwa, miguu, haiwezekani. Inaonekana utotoni ukunywa maziwa JB. Sasa mfumo tunaoenda kuupeleka, mfumo tunaoenda kuupeleka, tunahakikisha mtoto ananenepa toka kwenye ziwa la mama yake. Sijui ananenepa toka kwenye ziwa la mama yake. Akiingia shule ana akili za kutosha, kama atakuwa na uhakika wa kunywa maziwa ya Asas. Ukienda Rwanda pale wanawagombania. Ukija Burundi usiseme. Lakini hii brand vile vile kwa taifa ni sifa kwetu. Inaandikwa Asas Made in Tanzania. Hakuna tena made in wapi? Made in Tanzania. Mbona hamjasoma mwitikii? Made in Tanzania. Mkoa anaotoka Iringa. Ukienda Ipogoro pale, ukienda Kihesa pale, ukienda Malangali pale, Iringa hiyo. Ukienda Ipogoro, ukienda Malangali, ukienda Kihesa, ukienda Ruaha pale, watoto wote unawakuta wako flexible.
Flexible.
Watoto wote unawakuta wana nguvu, watoto wote unawakuta wana akili. Sasa sisi tunataka kuazimia ifike wakati tuwapeleke watoto wetu mashuleni na watu wazima. Leo niambie, mgonjwa gani anayeumwa mahospitalini huko akiambiwa na mgonjwa, akiambiwa na dokta tukuletee nini, aambiwe tukuletee pombe? Kuna mgonjwa anaambiwa hivyo? Lakini kuna mgonjwa anaambiwa tukuletee nini, anasema nileteni maziwa. Asas. Leo ukinywa sumu, cha kwanza unapewa nini? Mbona wakuongezei na kinywaji baridi? Si ndio anakupeleka motoni kabisa. Sasa maziwa yana uhakika, maziwa yana trend kwenye mwili wako. Kwa hiyo mimi nataka kuambia wananchi wa Iringa, Njombe, Makete na mikoa jirani yanayo trend pale kwenye Iringa, njoeni tunywe maziwa yenye uhakika. Maziwa ya Asas yana vitu viwili, nimalizie. Hii nataka nikuonyeshe kwa technology ndio ujue Bwana Haji, mimi sio mtu wa mchezo mchezo wala wa ovyo ovyo. Maziwa haya yana viinilishe vya kutosha kujenga afya yako ya watoto kimwili, kiakili, na mfano mzuri ni maziwa bora ya nini? Ya Asas. Moja, protini kujenga mwili. Moja, protini kujenga mwili. Mbili, madini kujenga mifupa. Mifupa hii inajengwa na madini. Vitamini kulinda mwili na magonjwa. Kuna muda mwingine kichwa kinakuuma, unaharakia Panado, unaharakia piga maziwa, gonga maziwa, kichwa chenyewe kikiingiliana na maziwa ile, kichwa chenyewe kinakwambia no disturbance, kina trend nacho. Maji kusaidia mangineo ya chakula, decision Waingereza wanaita,
Nini?
airudigi hiyo. Wanga. Sasa hapa kwenye wanga, naomba mnisikilize vizuri.
Wanga kuupa mwili nguvu. Hivyo maziwa ni muhimu si tu kwa watoto bali kwa kila rika. Sasa hii wanga ndio nilichowaambia ndugu zangu, ndio wanga inavyo trend kwenye nini? Kwenye mwili. Nitakuwepo Iringa. Ndugu zangu wa Iringa, wacheza filamu wa Tanzania waliaibishwa na watoto hawa Kamwene. Kwa nini? Sisi ni waigizaji wakubwa sana Tanzania kutoka Dar es Salaam, lakini wale watoto wakati wameingia kwenye tuzo walikunywa maziwa ya Asas. Wale majaji waka YouTube wakayaona maziwa, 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 Kamwene ikashinda tuzo. Sasa tunarudi Iringa, tunakwenda kunywa maziwa, na nawahimiza Watanzania wenzangu kwa sera ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sera ya viwanda, Asas imefanikisha. Sera ya ajira, Asas imefanikisha. Sera ya afya bora, Asas imefanikisha. Sera ya watu wasomi na watu wenye kuridhia na watu wenye misimamo kama sisi hapa, Asas imejiridhisha. Tunataka Watanzania mnywe maziwa kwa wingi. Baada ya kusema hayo, asalamu alaikum, tumsifu Yesu Kristu, twende tukanywe maziwa. Nitakuwepo Iringa na nitaingia na mabaunsa 64.
Du, hiyo ni rekodi hiyo.
Aya.
Ni shule gani unataka kumpeleka mwanao baada ya kuhitimu elimu ya msingi ama shule ya kumhamishia? Bas, Kaka Ben Best Choice Center Group tuna fomu za shule mbalimbali za sekondari, iwe bweni au kutwa, jinsia moja au mchanganyiko. Fomu za kujiunga tumekusogezea, ama piga simu namba 0752 46 25 45 na ifanye kuwa yako. Nyote mnakaribishwa.